Kwa majina naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la Mungu na mwananchi Jacaranda. Nataka kusema hivi, kuna jamaa mmoja ambaye amedandia koti ya William Ruto muda mrefu sana na hana faida kwa William Ruto. William Ruto kupata kura Mount Kenya haikukuwa kwa juhudi ya Gachagua. Gachagua alimfanyia Ruto zero work. Hakuna kitu Gachagua ana claim kwa Kenya Kwanza. Anatuambia kwamba oh, sijui nitaweka sijui CCTV. My friend, State House biro ruwenyi wuod ma ita hautaamini State House wakati wenye hao State House wakawa wanaishi ndani.
Aweke kwake huko.
Tafadhali Gachagua, kura yako wakati wa William Ruto alikuwa anatafuta Deputy President Professor Kithure Abraham alikushinda na kura, inamaanisha hakuna kitu uleta William Ruto.
Hata alichaguliwa kibahati.
William Ruto kura zake Central alijitafutia yeye mwenyewe tangu miaka 2016 hadi miaka 2022.
Yeye alikuja na makoti kubwa kubwa.
Sasa ya mwisho ambapo kuna dawa kamili, dawa ya Dr. Gachagua, Pastor Maina Njenga. Maina Njenga sio mkabila, apiganishi watu, hana mambo ya kuiba vitu za watu kama walioiba kondoo ya bosi wangu Uhuru Kenyatta. Gachagua muda kidogo waliona kwamba Uhuru kuna mali mingi wanafaa kuiba, waliiba tu kuwashika. Kama kuna yumuta ambaye anaweza leta jamii ya Wakikuyu pamoja, kikapi moja, nia moja, usemi moja, bila kusurutisha mwingine na kupiga mwingine ngumi, ni Bishop Maina Njenga. Ana nia na shamba ya mtu, ana nia na pesa ya mtu kama Dr. Gachagua Angel Gabriel. Ya kwamba Angel Gabriel yeye aliona ya kwamba Kenyatta kuna shamba kubwa Central anafaa kuchukua. Bishop Maina Njenga hana nia kama shamba kama hizo. Kila Mkenya kuna haki kumiliki mali yake. Tafadhali Angel Gabriel, tuunge sisi mkono watu wa Maina Njenga ya kwamba jamii wetu wote wa Kikuyu tutaweka kikapu moja, nia moja, mwendo moja na maslahi yetu moja. Tafadhali Gabriel Angel Gachagua, tunakusii, tunakukaribisha katika safari ya Maina Njenga. Sisi hatuna ubaya, tunajua ulishika mdosi wetu ukaribu mali ya Uhuru Kenyatta na ukashika Maina Njenga, hatutalipiza kisasi. Tunakukaribisha kwa sababu email imetoka. Usipojiingia kwa email, ndugu yangu, ile maji ilibeba wakati wa Nuhu itakubeba. Ya kwamba Noa alisema kwamba tengenezeni safina, mkisema kuna tuko na milima refu, mamiti mingi na migorofa refu refu. Tafadhali, meli ya Maina Njenga imeng'oa nanga Central. Kama hutaki kuzamishwa na meli ya Maina Njenga, tafadhali Bwana Gachagua, daktari, Deputy President Gabriel Angel, tunakusia kwamba mheshimiwa naibu ya William Ruto, ingia katika meli yetu ya Maina Njenga, kwamba usipoingia utazama ndugu yangu. Tunakupenda kama daktari, tunakupenda kama Angel Gabriel, malaika mtakatifu. Ingia katika meli ya Maina Njenga. Usipoingia ndugu yangu, hii itakubeba. Tafadhali Wakikuyu wote, kama munataka kurudi katika njia yenu, usemi moja, nia moja, na watu kusemesana bila chuki, mufuate Bishop Maina Njenga. Maina Njenga ndiyo kuna influence. Maina Njenga, kuna mahali baba alikuwa Gachagua alikuwa amepanga na Ruto, baba asiingie katika ile matanga ya Mukami Kimathi, lakini bishop wetu Maina Njenga ali make sure Bwana Rais, the people president Raila Amolo Odinga aliingia katika hiyo matanga. Tunakuambia hivi, omothe ni omothe, guok motho ngara ne guou. Tafadhali, tuko na meli na dalili ya mvua ni mawingu.
Tsunami inakuja.
Sinamu inafanya nini?
Tsunami inakuja.
Ya nani?
Tsunami inakuja.
Ya nani?
Inakuja.
Ya Maina Njenga.
Tsunami.
Tsunami inakuja ya nani?
Tsunami. Yuko karibu tsunami.
Ya nani? Tsunami inakuja vile usiku maneno inasema tsunami ya Dr.
Tsunami.
Maina Njenga, ya kwamba mahali imefika. Maina Njenga ni mtoto wa Raila Amolo Odinga wa kwanza. Kama kuna mtu alibatiza Maina Njenga Kabla kuwe bishop ni rais, the people president Raila Amolo Odinga ndiye alimbatiza Dr. Maina Njenga bishop wetu. Huyo ndio baba ya Maina Njenga kiroho. Na wakati wa maandamano Maina Njenga alipray part kubwa sana, ndiposa sisi kama vijana, sisi kama Wakikuyu, sisi kama kabila zote tumeona ya kwamba Bishop Maina Njenga tsunami inakuja, tsunami inakuja Central.
Tsunami! Tsunami!
Wenye Central wanakuja, tsunami inakuja, tsunami inakuja, tsunami inakuja.
Ndio hiyo imekaribia, inafanya brrr, inakuja,
So tafadhali, nikimalizia nasema hivi, jamii zote ya Wakikuyu kaunti 11 tuko na tsunami moja, tsunami ambayo inaitwa Kingpin.
inafanya brrr, inakuja.
Baada ya mdosi wangu atamwekelea mkono Bishop Maina, ndio mtajua kwamba kuna tsunami. Tafadhali, tafadhali vijana, huyu ni bishop, ameshikilia watu Central, ameshikilia watu kila maeneo, na hana ubaya na vijana, ako na upendo na vijana. Na vijana kama kuna asili ambayo tunatafaa kumshika mkono ni Bishop Maina Njenga. Huyo ndio tsunami, dawa ya Ruto kamili 2027, dawa ya Gachagua Central, dawa ya kiboko ya kina Kimani Ichung'wah.
Tsunami!
Na tunakuomba Ndindi Nyoro, wewe ndiye afadhali katika UDA, ingia mapema katika email. Usipoingia hautaamini.
Yona atafunga, Yona anaenda kufunga hiyo meli, Yona anaenda kufunga hiyo meli.
Atafanya hiyo, ndio kawaida. Na tukifunga utaumia.
Ikishafungwa haya, utakuwa unaona kwa view sasa.
Basi sawa sawa, asanteni sana na Mungu awabariki. Tafadhali niko na mtu wa Kenya Kwanza, kuja you explain yourself na mambo maisha card. Nyinyi ndio wenye Illuminati, wenye wa Shakahola.
Wewe hapana, hiyo hapo hapana.
Huyu ni mtu wa UDA, tuwaambie mbona Shakahola hii.
Wengine wanasema ona jaketi yake.
Kinyasa, angalia watu wa UDA wanavaa.
Mimi naitwa The Seconder
Ukimaliza
ama ukipenda ni ule bodaboda wa William Ruto, ule alimsainia.
Awe au kunini?
Wacha kwanza.
Kitu ya kwanza kabla sijaongea kuhusu Maisha Card. Kabla sijaongea kuhusu Maisha Card,
Maisha gani nini?
ningependa kusema kuambia wale wadosi wale wamepangana pale, wale wanapanga chama wameanza kunipiga vita. I have no apology to make regarding my previous comments. I'm repeating, I have no apology to make regarding my previous comments. Kitu ya kwanza, mimi ni mtu wa Mheshimiwa Rais na mimi niko kwa chama ya UDA.
Enda huko.
Lakini
Nimeshatamani kuona na wewe.
wakati tulikuwa kule Bomas, tulikuwa wadosi wanne, watu wa pikipiki na watu.
Sema tusikie. Nani na nani? Ongea tu.
Wachana na songa songa bwana.
Nipe nafasi tafadhali.
Ongea.
Wacheni songa songa.
Na
Wacha tu ongee niko
tukiwa pale Bomas,
ana,
hao waheshimiwa Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi, Alfred Mutua, Tolgos, Josphat Nanok, hao wadosi wote walikuwa nyuma ya curtain.
Then
Ni sisi tulikuwa mstari wa mbele.
sawa, ongea.
Wakati ilifika pale Kasarani, wakati William Samoei Ruto alichukua ushukani akasema, "I William Samoei Ruto," vitu zilibadilika.
Kabisa ulikuwa mtu wa bodaboda.
Wale watu wa bodaboda au wenzetu wa bodaboda walisahaulika na wakaachwa nyuma.
Kabisa bado hujaparara. Bado.
Ile kitu iko, sisi watu wa pikipiki ni sisi watu wa Mheshimiwa Rais, na kile kitu tungependa kuambia Mheshimiwa Rais, sisi tuko nyuma yako, lakini kile kitu hatutaki ni kuachwa nyuma.
Wewe ni mtu wa boda. Kabisa. Ndio hiyo, mulika mguu yake. Watu wa boda. Ongea na yeye. Hakuna. Hakuna. Reflector moja. Mwambie, mwambie.
Tunataka tukue kwa hiyo meza, tusimame vile tulianza hii kutengeneza hii serikali ikue ni sisi na tuko nyuma yako, na hakuna, hatutakubali watu wenye hawakuwa kwa serikali wakuje wanyakue serikali.
Mwambie, mwambie. Hiyo sahau. Leta mama mboga pia. Eh. Brother kidogo tu. Wacha nikuulize swali moja.
Asanteni.
Ah, ongea tu. Nikuja wewe, ongea tu. Wacha nikuulize swali moja. Kuja tu ongee, kuja tu.
Shika hiyo,
Wewe ni mtu jibu tu, jibu tu.
Wacha
Wewe ni mtu wangu.
wewe.
Jibu tu, jibu tu.
shika, shika hiyo.
Bwana jibu tu. Ningekuuliza wewe ni mtu wa boda na bado unarudi hapa tena unaomba kazi na ulibeba Ruto. Sababu gani hukupewa kazi?
Haya,
Alafu bado unakuja unasema ati wewe ni mtu wa Ruto.
Kubwa.
Mimi naweza kuongea, kwani kuongea ni ngumu baba? Kimbi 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 unipe. Sawa sawa. Kwanza nilikuwa nataka nipewe.
Songa nyuma, songeni.
Kimbi kimbi simama karibu na mimi hapo. Sawa, asante sana. Mimi ni Songa Songa Kennedy. Migori County Uriko Constituency North Kanyamkago Ward Kamulu Kisumu. Point namba 1. Huyu jamaa wa bodaboda hata amefanya vibaya sana kuenda. Si kwa ubaya, lakini kulingana na maisha magumu vile watu wanapitia. Huyu jamaa ndiye mtu alibeba Ruto na bodaboda. Leo hii hawezi beba hata mama mboga na bodaboda. Leo hii anakuja hapa analia, anasema hajaone hati Ruto hajani. Ruto alisahau. Hauna link. Hauna link kwa State House. Vile ulibeba Ruto na bodaboda. Sababu gani huwezi beba tena Ruto na bodaboda na huko?
Na ni Mjaluo.
Nataka kumwambia hivi. Kuna mtu anaweza kuona masaa anataka kitu, anataka.
Songa. Hatu huyo anaongea hapa alibeba Ruto na bodaboda.
Huyo jamaa, nyamaza kidogo kimi kimi. Maana vita kwa yako. Ni kama mtu anataka tu msichana, lakini after kulala na yeye akipata mimba anaepa. Hiyo ndio kitu Ruto alifanyia watu wa bodaboda. Ndiye nasema watu wa bodaboda ndiye hawafai hata kuona Mungu. Kusema tu kweli, watu wa bodaboda na mamboga wafai juu. Unapata ameparara kwa stage ya reflector moja.
Kina Deno.
Wako hapa kina Deno. Ana hata pesa ya kunyoa ndevu, hata mafuta wana. Kabla kuja hapa apologize wananchi, aseme mimi ni Deno, mimi ni mtu wa bodaboda, nilifanya mistake kupiga Ruto kura, wananchi wani forgive na tukubali. Tena anarudi hapa anasema hati anataka kazi. Kama unataka kazi, gate ya mlango ya State House iko pale. Enda uombe kazi pale. Hapa tunatetea wananchi, lakini wako na right ya kuongea. Wanaweza kuongea hapa, lakini walitufanyia mistake mbaya sana. Ule mama alikuwa baba dogo huku, alikuwa anasema yeye ni Ruto damu, kila kitu ilikuwa Ruto damu, mpaka ile hiyo kitu yake ya ndani ilikuwa Ruto damu, mpaka bra ilikuwa Ruto damu. Leo hii anavaa Azimio. Huyu jamaa bodaboda, kila kitu ilikuwa Ruto yellow, kila kitu yellow.